Kutoka mtaa wa Mbweni Magomeni Usalama, zilipo ofisi za makao makuu ya chama cha ACT Wazalendo, hii leo Januari 9, 2025, mwenyekiti wa ngome ya vijana ACT Wazalendo Abdul Nondo amezungumza na waandishi wa habari. Pamoja na mengi aliyozungumza, akielezea matukio 8 ya utekaji yaliyofanyika nchini kwa mwaka jana 2024. Kwa mujibu Abdul Nondo, ametoa mapendekezo akishauri kuundwa kwa tume ya kijaji itakayotoa matokeo juu ya taarifa hizi za masuala ya utekaji na utekwaji zinazoendelea nchini kwa mujibu wake. Hii ni Kurasa TV Online, zaidi tukamsikilize Abdul Nondo.
Propaganda hiyo mwaka 2018, propaganda hiyo mwaka ya juzi, wala hiyo mwanamke hakuna, yaani jua kusema inahusishwa na mwanamke, labda umekutwa na mwanamke ndani ndio amekusababishia utekwe, labda umefumaniwa naye, labda umekuwa naye amekutengeneza mazingira. Msafiri tumekutana naye, kitu ambacho mtu yoyote asingeweza kumkalia kimya abiria mwenzake kwa safari ya kutoka Kigoma mpaka Dar es Salaam. Pendekezo la mwisho, tupaze sauti kudai kuundwa kwa chombo huru cha kiraia cha kupokea malalamiko ya wananchi dhidi ya matendo ya jeshi la polisi na kuchunguza mienendo yao katika kutekeleza majukumu yao. Tuwe na kitu kinaitwa Independent Civilian Policing Oversight Authority, chombo ambacho mfano leo hii Sativa anatuhumu jeshi la polisi. Ni Watanzania tupaze sauti zetu kutaka jeshi la polisi kufuata sheria na taratibu wakati wa ukamataji kwa kuvaa sare, yani uniform, kujitambulisha na kueleza sababu za kukamata mtuhumiwa. Hii itasaidia jamii na mkamatwaji kutofautisha ukamataji wa jeshi la polisi na watekaji wanaoteka Watanzania kwa kujitambulisha ni jeshi la polisi. Jeshi la polisi nasema lenyewe halihusiki na utekaji. Nimemsikia IGP anasema hivyo, na wao mara zote wamekuwa wakijitetea hawahusiki. Lakini leo hii hakuna utofauti wa ukamataji wa polisi na ukamataji wa watekaji. Na ndio maana tunaweza tukawa tunawalaumu wananchi kwamba kwa nini wananchi hawachukui hatua, kwa sababu wananchi wameshazoeshwa kwamba ndio staili ya polisi kufanya kazi. Sio lazima kuvaa uniform, sio lazima kujitambulisha, na lazima nikuchukue kwa nguvu. Kwa hiyo wananchi wakiona ile tukio wanajua hawa ni polisi, wapo kwenye majukumu yao. Kwa ili kupunguza haya matukio ni muhimu sana kutengeneza mstari kati ya namna ambavyo jeshi la polisi linakamata, likamate kwa kufuata taratibu, sheria na weledi na taaluma. Kwa sababu ukisoma sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai, Criminal Procedure Act, imeelezea taratibu ya polisi kukamata. Avae uniform, ajitambulishe na aseme sisi tunakukamata kwa kosa fulani, kama una ndugu au nini, mwambie tunakupeleka kituo cha polisi, ili tutengeneze utofauti kati ya watekaji na jeshi, ili siku tukaona watu wanakamatwa tofauti na namna ambavyo tumezoeshwa na polisi kukamata kwa kufuata taratibu, kwa kuvaa uniform, kwa kujitambulisha, sisi tujue wale wanaokamata vile ni watekaji. Na hii itapunguza taharuki isiyo ya lazima na madhara yasiyo ya lazima. Nakumbuka tukio lililotokea tarehe 5 mwezi wa 12 2024, maafisa wa TRA kuvamiwa kwa kudhaniwa ni watekaji na wananchi. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu hatujatengeneza mstari kati ya ukamataji wa polisi na vyombo vingine kama TRA. Kwa sababu TRA kama anaenda kukamata basi awe na polisi ili kutengeneza uaminifu, ili tukiona matukio ya tofauti tuseme hawa ni watekaji. Jambo hili tunapaswa Tulipigie kelele sana Watanzania kwa sababu lina madhara kwa jeshi la polisi, lina madhara kwa wananchi kwa ujumla. Sababu jeshi la polisi kuna siku watavamiwa na wenyewe watapigwa, kwa sababu wananchi watataka kujilinda na usalama wao. Lakini pendekezo lingine ambalo ni pendekezo la nne la kukomesha matukio haya ya utekaji nchini ni utupaze sauti kutaka chombo cha ukamataji makosa ya kijinai kibaki chombo kimoja tu cha jeshi la polisi. Nyie mnafahamu, na hili nalirudia, makamu mwenyekiti wetu bara Isiaka Mchinjita amekuwa akilizungumza sana. Mwaka 2023 Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali walifanya marekebisho ya sheria ya usalama wa taifa, na kifungu cha 4 kifungu kidogo cha 3, kifungu cha 4 kifungu kidogo cha 3 kikawapa mamlaka maafisa wa usalama wa taifa kukamata. Lakini tuelewe kwamba sheria hii imeongeza mwanya wa matukio ya utekaji. Inawezekana kabisa kifungu cha sheria hii kilikuwa na nia njema, ila kwa sasa kinatumika vibaya, au kuna kikundi cha watu kinatumia mwanya wa sheria hii kwa maslahi binafsi. Ni vyema mamlaka ya ukamataji yabaki chini ya jeshi la polisi. Na hivyo tutake serikali na bunge kufanya marekebisho ya sheria hii ili mamlaka ya ukamataji yabaki chini ya jeshi la polisi. Sababu imeonekana kifungu hichi huenda kinatumika vibaya na watu wenye nia ovu, na huenda kinatumika vibaya na watu kwa maslahi yao. Kwa ni vizuri kifungu hiki kama tumeshakiona kina madhara tukibadilishe. Lakini pendekezo la mwisho, tupaze sauti kudai kuundwa kwa chombo huru cha kiraia cha kupokea malalamiko ya wananchi dhidi ya matendo ya jeshi la polisi na kuchunguza mienendo yao katika kutekeleza majukumu yao. Tuwe na kitu kinaitwa Independent Civilian Policing Oversight Authority, chombo ambacho mfano leo hii Sativa anatuhumu jeshi la polisi, na jeshi la polisi limekuwa likituhumiwa juu ya matukio yote ambayo yamekuwa yakitokea. Tukiwa tuna tuhuma dhidi ya jeshi la polisi, hizo tuhuma tunazipeleka wapi? Yaani mimi nikilituhumu jeshi la polisi kwa matendo yake, hizo tuhuma na malalamiko napeleka wapi ili yachunguzwe? Tafsiri yake ni kwamba natakiwa niapeleke polisi. Ndio tunarudi pale pale kwamba polisi anatakiwa ajichunguze mwenyewe. Haiwezekani. Lazima kuwe na chombo huru cha kiraia ambacho kitakuwa na mamlaka kwa mujibu wa sheria na katiba, au kwa mujibu wa sheria, cha kuchunguza, cha kupokea malalamiko ya wananchi dhidi ya polisi na kuchunguza matendo dhidi ya polisi. Angalau hii itasaidia kurudisha jeshi la polisi letu kwenye njia kwa kufanya majukumu yao kwa kufuata taratibu, sheria na taaluma. Na hii sio jambo geni.